Ni tukio lililowashangaza wengi baada ya ng'ombe hao kusemekana kuibiwa usiku wa manane. Kulingana na wamiliki wa ng'ombe hao, walikuwa wamelala na wala hawakuskia ng'ombe hao wakitolewa zizini.
Sikuondoka kama kawaida. Bwana Muya ndio alipiga piga mlango. Nikaamuka hata nikavaa shati peke yake. Basi wakati nilitoka akaniuliza wapi ng'ombe. Nikamwambia ng'ombe liko hapa lakini sasa sioni. Akaniambia iko ng'ombe moja inapatikana kwa mzee Zuku. Nayo iko na pembe na ni ndama. Unaijua? Nikamwambia ndio. Akaniambia sasa kesho ije kionekana uende ukaangalia ndio hiyo kama ni yako.
Sikujua. MCA wetu Bwana Francis Muya, yeye ndio alikuja na kikundi ya vijana mingine wakaniita nikiwa ninalala. Ilikuwa muda wa saa 10 hivi, wakaniita niko nje kwako nje, nikawakuta kwa ng'ombe. Na hiyo ng'ombe moja nilikuwa ninakamua, nikaenda kuuza maziwa.
Vijana waliokuwa bado hawajalala walisikia kelele na walipotoka nje wakapata lori moja la jirani likisafirisha ng'ombe hao.
Tulienda kuwaamsha na hao vijana, tulikuwa tunawaita tukiwa boma la ng'ombe, tunakuta hakuna boma, tunawaita, wanashangaa, tunaitwa na Muya yetu kwa boma, kwa nini usiku? Only kuwatuliza, kuwaambia msijali, kweli ng'ombe zimeenda, lakini si mumeona tuko nje. Sisi na serikali tunafuatilia.
Vijana hao waliwafahamisha viongozi na polisi usiku huo, ambao walianza kuwasaka ng'ombe hao. Kulingana na Francis Waroi, OCPD wa Langas, waliwatafuta ng'ombe hao hadi Namayancha, kaunti ya Bungoma, ambapo walipata wakiwa wamesafirishwa usiku mzima na tayari walikuwa wamefikia kwa mnunuzi.
Through mitandao ya simu tukafuata signals mpaka mahali hiyo gari ilikuwa imebeba ng'ombe iko. Tukapata hiyo gari sehemu za Kipkaren River, Turbo. Hapo ndio tukaweza kujua ya kwamba ng'ombe zilibadilishiwa hapo zikawekwa kwa gari ingine ilikuwa inaelekea upande ya Bungoma. Hapo hapo mahali wanabadilisha ng'ombe, ng'ombe moja ilishindwa na mwendo na tukaipata hapo kwa boma moja hapo. Ndio tukapata signals ikatuelekesha Bungoma, tukafika Bungoma, from Bungoma tukaelekea upande ya Mayanja.
Ni jambo lililoacha wenyeji vinywa wazi, wakiitaka serikali kuweka usalama katika eneo hilo kusitisha wizi wa mifugo. Duncan Wanga, K24, kutoka kaunti ya Uasin Gishu.